Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa 'alal zalimin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyyus salihin. Wa ashhadu anna Muhammadan 'abduhu wa rasuluhu khairul khalqi ajma'in. Ya ayyuhalladhina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Ya ayuha nnasu ittaqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa wattaqu llaha alladhi tasaaluna bihi wal arham inna Allaha kana alaykum raqiba. Ya ayuha alladhina amanu ittaqu llaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti' llaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Amma ba'd, fa inna asdaqa al-hadithi kitabullah khayra al-hadi hadi Muhammad sallallahu alayhi wasallam wa sharra al-umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'ah wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin fi an-nar. Allahumma inna na'udhu bika min 'adhabin nar. Ayuha al-ikhwa, baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehema na amani Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, insha Allah katika hotuba yetu ya leo nataka tuangalie hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ikisema, ijtanibu sab'a al-mubiqat, jiepusheni mambo saba yenye kuangamiza. Kuna mambo saba ambayo kwa mujibu wa maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam haya mambo yanaangamiza, yanapoteza, na maana yana maafa, yana madhara. Katika hadithi akataja yote saba. Mimi nitaenda kwa pointi ambayo nataka kuishika kwa leo, kisha iwapo Allah amejalia ikapatikana pointi nyingine zote tutaweza kuzungumzia, lakini katika pointi ambayo nimetaka kuishika kwa leo ni kuhusiana na pointi ya pili katika hadithi hiyo. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, al-ishraku billahi was-sihr, kumshirikisha Allah na uchawi, ambapo haya maneno yana maana tofauti, lakini bado yako kwenye kategori moja, ishraku billah, sihr, kwa sababu haiwezekani mtu kuwa sahir akiwa si mushrik, na hawezi kufaulu katika sihiri yake mpaka awe mushrik. Ina maana ni daraja katika daraja za mtu kuwa mchawi. Lakini nimetaka kuingia kwenye neno hili sihiri, uchawi. Tuangalie sihiri ni nini na ina athari gani katika jamii mpaka Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aseme ijtanibu sab'a al-mubiqat, na akataja miongoni mwa hayo mambo saba kuwa ni sihiri. Kwa nini nimeshika hii mada? Kwa sababu katika talbisi za sheitani ni kuwafanya watu kuwa wachawi, bali uchawi ni madhara au maradhi ambayo yako katika jamii zetu sisi Waislamu. Si kwamba kwengine hakuna, lakini ndani ya Waislamu wako wengi wameathirika na uchawi kwa wao wenyewe kuwa wachawi, ama wako ambao wameathirika na uchawi kwa wao kufanyiwa uchawi. Na labda baada ya kuwa mtu amefanyiwa uchawi akawa hajui njia nyingine yoyote ya kuondoa dhara kama hilo isipokuwa ni kuenda kwa wachawi mfano wake, iwe ni sababu ya yeye kutoka katika mila ya Uislamu kwa sababu ya kuenda kwa wachawi kwenye kuondoa uchawi. Kwa hiyo iko umuhimu mkubwa wa Muislamu kujua kwamba je, uchawi upo? Na kama upo unadhuru? Na ukidhuru sheria yetu inasemaje? Ili tuweze kujisafisha mioyo yetu kwenye kumtakasia Allah subhanahu wa ta'ala ibada peke yake. Sihru fi lugha, sihri kilugha. Qala Al-Layth anasema sihru, uchawi, amalu yufarriqu au yuqarribu fihi ila shaytan. Uchawi Ni matendo ambayo kwa matendo hayo hujikurubisha kwa yule mtu mchawi, hujikurubisha kwa shetani. Na maana mtu hawezi kuwa mchawi ikiwa hayuko karibu na shetani, kwa sababu ni amali ambazo zina ushirikiano kati ya huyu mwanadamu mchawi na shetani wa kijini. Kwa hiyo ina maana katika hawa viumbe wawili wote huwa wachawi, kuna shetani wa kijini na shetani wa kibinadamu. Ndio akasema asihru amalun yuqarrabu fihi ila shaitan, ni matendo ambayo mtu hujikaribisha nayo matendo hayo kwa shetani, wa bimaunati minhu, na kwa msaada wa shetani. Kwa hivyo mtu hawi mchawi mpaka apate msaada kwa nani? Kwa shetani. Al-Azhari anasema aslu sihri, asili ya uchawi, sarfu shay'in an haqiqatihi, asili ya uchawi ni kuondoa kitu kwenye uhakika wake. Tukisema kuondoa kitu kwenye uhakika wake, ina maana kila kitu kiko na uhakika, kiko na asili yake kilivyo, ndiyo inayoitwa hakika. Asili yako ulivyo wewe na kitu asili yake kilivyo, ndiyo maumbile kilivyoumbwa. Lakini uchawi hukuondoa au kaondoa kitu kwenye uhakika wake. Kinapoondolewa kwenye uhakika wake, kinaenda kwenye hali nyingine. Hali gani hiyo ambayo itakuwa kimeenda kile kitu? Ina maana ikiwa ni mwanadamu anatoka kwenye kuwa normal anaenda kuwa abnormal. Mtu akili yake iko sawa kabisa, lakini anabadilishwa akili, anafanya matendo ambayo sio ya kawaida, ni ya mwenda wazimu. Hiyo ni step ya kwanza. Ama unafanyiwa wewe sihiri, akili yako iko sawa kabisa, lakini sihiri uliyofanyiwa, watu walio kando yako wanakuona wewe wazimu, wanakuepuka wewe kwa sababu wanaona wewe akili yako haiko sawa. Kwa hiyo pale sihiri hiyo imefanywa ni sihiri ambayo wewe itakuathiri kisaikolojia, kwa sababu unapokaa watu wanakuchukia bila sababu. Kama moyo wako hauna imani, inaweza kupelekea wewe ikawa sasa unawaona ni maadui zako na ukawa wa kwanza kuwapiga vita baada ya wao kukuchukia kwa sababu wako mbali na wewe. Watu kama hawa hupelekea baadaye akawa na maamuzi ambayo maamuzi hayo humpelekea labda yeye mwenyewe kutaka kujidhuru kwa sababu anajiona hana maana katika jamii, kujidhuru aidha kujinyonga ama kunywa sumu na mengineyo ambayo anaweza kuyafanya kwa sababu ya kuona watu wamembadilikia au kuona dunia imembadilikia. Hiyo inaitwa sihiri. Ibn Manzur anasema fakaanna sihru lama ara al-batila fi surati al-haqq wa khayyala shay'an ala ghairi haqiqatihi qad sahara shay'an an wajhihi au ay sarafahu. Anasema kana kwamba uchawi unapoona batili katika sura ya haki, ina maana sihiri huifanya batili kwenye sura ya haki, jambo ambalo si la sawa, lakini likaletwa kwenye njia ambayo ni ya sawa, aidha kwa uchawi ambao uchawi huo unahesabika ni uchawi kufanya mambo yake ya kichawi, au kwa uchawi wa kibayani, uchawi wa maneno, maneno yakabadilisha haki ikaonekana kwamba ni nini? Ni batili. Ikabadilisha haki ikaonekana ni batili, kisha ikaitwa sasa amerogwa, kwa sababu amebadilisha jambo kutoka kwenye asili yake, ai sarafahu, ai imeondoa ile jambo lile jambo katika ile hali yake ya kawaida, ikaenda kwenye hali nyingine. Hii ndio maana ya sihiri. Kwa hivyo ni mwanadamu, ni biashara, ni chochote ambacho wewe unakimiliki kikaonekana kiko kinyume. Wakati mwingine uko kwa biashara, watu wanaziona mali zako ziko kinyume, zimeoza, lakini wewe ukiletewa unaona hii iko sawa. Kwa hivyo utajenga uadui baina yako wewe na yule aliyerejesha nini mali.
Ni hali ambayo inatokea katika jamii ambayo sio mambo ya kawaida, lakini je, sheria yetu inasema? Ashamara anasema an Ibn Aisha qala annahu yuzilu sihra ila al-marad, kwamba al-arab innama samat as-sihru sihran, Waarabu wameita uchawi kuwa ni uchawi, li'annahu yuzilu sihhat ila al-marad, pia ni kwa sababu uchawi huondoa afya ikampelekea mtu kuwa mgonjwa akawa na maradhi. Hiyo ni athari za sihiri. Waqala alayhi salatu wassalam, Mtume sallallahu alaihi wasallam asema inna min albayani la sihr, hakika katika miongoni mwa bayani pia huwa uchawi. Miongoni mwa bayana kuwa uchawi ni mtu kuwa na fasaha na ulimi mzuri, lakini ulimi wake mzuri akautumia katika kubadilisha maneno. Yale maneno anayoyazungumza kwa muhusu fulani yakafana mpaka watu wakaona kwamba fulani ni muovu, kumbe si muovu, kwa sababu ya maneno ya mtu fulani. Ukawa wewe ukitembea, watu wanakuona miongoni mwa watu waovu katika maisha yako, aidha ni uovu wa kuzushwa ama uovu ambao unaonekana unahusiana na mwili wako, ukawa wewe labda unahusishwa na maradhi fulani ambayo hauna, na dunia inajua kwamba una hayo maradhi. Kwa nini? Kwa sababu ya maneno ya watu ambao wanayazungumza. Kwenye kuzungumza kwao wakawa wanafanisha mambo kinyume yalivyo ya haki. Mfano kama huo ni mfano katika maisha yetu ya kawaida. Kijana anasoma, mwishowe kusoma kwake, na ni kijana wa Kiislamu, anasoma kwenda kuwa wakili. Anapokuwa wakili, anakuja ananunuliwa na mtu muuaji au mwizi, kisha anaenda kusimama kotini kwa kutetea batili, maadamu yeye amepewa nini? Amepewa pesa. Wakili wangu ananisaidia. Kwa hivyo anaenda kufanya muuaji kwamba si muuaji, kwa sababu yeye amelipwa. Kitu gani anakitumia? Falsafa ambayo anaitumia ni kwa sababu ya kuziba yale ambayo ni ya kweli, kuyafanya kwamba ni uongo, ili aliye na haki aikose haki. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema inna min albayan, hakika katika bayani pia kuna uchawi ndani yake, kwamba huo pia ni uchawi. Kwa hiyo mara nyingi mtu anaweza kuja kwako wewe kwa maneno mazuri, wewe kukatia saini ya biashara ya wewe na yeye, kumbe ni uongo mtupu. Biashara kama hiyo, ukishtuka mali zako zote ushazipeana, pesa zako zote zimetolewa banki kwa sababu ya kufanya biashara ambayo imetumika maneno ya uongo ndani yake, kwa sababu ya ulimi mzuri aliotumia mtu. Haya yote yanaitwa ni miongoni mwa asihri. Ndugu zangu katika imani, maneno haya ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kusema kwamba inna min albayani la sihr, nasema ni kwa sababu innama kana ba'du albayani sihran, hakika imekuwa baadhi ya bayana kwamba ni uchawi, li'annahu yaruqu lisamiina, kwa sababu hayo maneno huwapoza wenye kusikia hayo maneno, huwazingua wenye kusikia hayo maneno. Ukasikia maneno mpaka ukaona huu ni kweli, baadaye ule ukweli ukaja kukumbukia nyongo, ukahisi kwamba sasa kumbe ilikuwa nadanganywa, lakini inakuwa ni too late. Wenye kusikia hayo maneno huona kwamba kweli haya maneno ni kweli. Wayastamilu qulubahum, na pia maneno hayo hupendua nyoyo zao, nyoyo zao zikakubali yale mambo. Wayaghlibu ala nufusihim, na yale maneno yakashinda kwa nafsi zao, wakawa wao wanaona kila kitu ni sawa katika maneno yanayozungumzwa. Wayakulu shay'un ala haqiqatihi, hali ya kuwa hayo maneno yanabadilisha jambo kutoka kwenye uhakika wake kwenda kwenye batili. Ndugu zangu katika imani, taarifu ya sihiri ni pana sana katika istilahi ya wanazuoni kwenye swala kama hili, lakini wanazuoni wa sheria nasema miongoni mwa uchawi, anasema Ibn Qudama, huwa uqadun, kwamba uchawi ni vifungo. Uqadu ni vifungo, wa ruqayun na zunguo, wa kalamu na maneno, yatakallamu bihi au yaktubu, maneno haya mtu anayazungumza au anayaandika, au yamalu shay'un yuathiru fi badani al-mashur, au mtu anafanya jambo ambalo lina athari katika mwili wa mwenye kufanyiwa uchawi. Mtu anafaulu vipi katika uchawi wake? Miongoni mwa mtu mpaka aweze kufaulu kuwa mchawi, kuna shuruti ambazo sharti hizi zimewekwa na mashaitani kuwekea wanadamu wazitekeleze sharti hizo. Wakishazitekeleza inakuwa ni sababu ya wao kupata ile ilmu ya sihiri. Sharti gani hizi? Hizi sharti ni sharti ambazo zinahusu mwanadamu kumuasi Allah na kumshirikisha Allah, kufanya mambo ambayo ni ya uchafu. Wanazuoni wakataja mengi, miongoni mwa hayo ni mtu kuambiwa ili uchawi uweze kutimia ni lazima aandike aya za Qur'ani kutumia hedhi ya mwanamke, damu ya hedhi ya mwanamke. Hiyo ni sehemu ya kwanza. Ama hayo maneno ya Qur'ani ayaandike vice versa, kinyume, ambayo yatakuwa analeta maana tofauti. Yanapoleta maana tofauti, tayari lazima yatakuwa hayo maneno yataenda mwishoni kumtukana Allah. Kwa sheitani kwake yeye ni nafasi ameshaipata kuitumia kwako. Bali katika haya kuna maneno ambayo tumeyatoa kwa watu ambao tunawafahamu, kuwaona, kutuelezea mambo yaliyotokea katika maisha yao. Mchawi hawezi kuwa mchawi mpaka aweze kutimiza mambo ambayo sheitani anayapenda, ndio aweze kutimiza mambo ya kuwa yeye awe mchawi. Jamaa mmoja ambaye alikuwa ni katika wanasiasa, mwanasiasa huyu Muislamu, kafuatwa kaambiwa, kinyang'anyiro hiki si kinyang'anyiro ambacho yuwashinda kila anayetaka kushinda, isipokuwa wanaoenda kunyang'anyira kura au kiti fulani huwa hawa watu wameshajipanga kiume. Ukiambiwa wameshajipanga kiume, ina maana wanasifu kiume kwamba ni nini? Ni ushirikina na uchawi. Kwa ina maana anawaaminisha watu kwamba mtu kushinda lazima awe nani? Awe mchawi. Ikapelekea sasa yeye apewe fikra, bana, kuna mahali kama uko tayari tukupeleke na kila kitu kitakuwa sawa. Akachukuliwa akapelekwa Sumbawanga. Alipofika Sumbawanga akapelekwa ndani kwa vijijini. Akifika vijijini, kuna wenzake zaidi ya 30 ambao wamekuja nao kutafuta kiume, yaani kutafuta uchawi. Yaliyokuwa yanafanyika akawa sasa yeye anaangalia kitu gani kinafanyika ili akione ni rahisi na yeye afanyeje, afanyiwe, ili aweze kuja kupigania nini? Kupigania kiti ambacho anakihitaji. Lakini akaamua hapa, sehemu ya kwanza mtakaa siku 7, hakuna kitu kitakachofanyika, lakini kuna agizo lazima mfanye. Agizo gani? Akaambiwa kuna debe pale katika hizo siku 7, nyote kila anayesikia mkojo lazima akojoe katika hiyo debe. Basi wakafanya hivyo mpaka baada ya siku 7, na ukae ukijua hakuna mkojo ambao una harufu mbaya kama mkojo ambao umekaa muda. Kwa hiyo walipofika baada ya siku 7, akaambiwa sasa, ilichobakia ili tuweze kuanza kazi yetu tuimalize, mnahitajika nyote iwe mtatawala ule mkojo. Kisa waqi ambacho tunakijua watu ambao wametendekea hayo mambo, bali ni watu ambao ni katika marafiki zetu. Sasa anapata hiki kisa akaja akakieleza, ni baada ya kuona yale matatizo ambayo yametokea. Basi akaanza kuangalia watu wanatawala, wanatawala. Anasema katika matukio ya watu kutawala, akaona kila anaposukutua mkojo na kutema kunatoka kitu kama cheupe ambacho hakiwezi kuelezeka katika mdomo wake, katika kinywa chake. Yeye yuko kando, akamwambia mganga, mimi Siwezi kutawala mkojo, kama kuna njia nyingine ya kunisaidia nisaidie mimi niweze kupata kile kitu. Akaambiwa njia nyingine unaiweza? Akasema ndiyo nitaiweza, wewe niambie njia gani? Kafuata usiku na jembe na panga, wakaenda mwituni, akaambiwa chimba huu mzizi. Akachimba mpaka mzizi akauona, akapewa panga, akaambiwa kate huo mzizi. Wakati anainua panga kukata ule mzizi, akaona huo mzizi umebadilika, ni ndugu yake kipenzi. Kwa hivyo akipeleka panga anamkata ni ndugu yake kipenzi, ndugu yake ambaye ni rafiki yake katika undugu, tumbo moja, baba na mama. Akashtuka, akarejesha upanga, akaamua kata huo mzizi kama unataka mambo yawe mazuri kwa haraka. Akakuta tena panga akipeleka, anakuja ni dadake, tena ni mjamzito. Akashtuka, akamwambia mganga, mbona mambo ni haya? Mimi naona ni kakaangu, wewe ni dadangu. Akasema, akaambiwa haya mambo yangekuwa mepesi kwako lau kama ungetawala. Kwa nini? Anasema kwa sababu asili ya kule kutawala ule mkojo ambao sisi tumeutibu ni kwa sababu unachotoa katika moyo wako unaposukutua, unatoa imani, hautakuwa na huruma na yeyote katika hii dunia. Utakuwa unaweza kulifanya lolote kwa yoyote. Ndio maana unakuta mchawi yuko tayari kulala na mtoto wake na akamzalisha, yuko tayari kulala na mamake, yuko tayari kumuua yeyote bila sababu za msingi, kwa sababu imani amefanyaje, imetoka katika moyo wake. Kwa hivyo hivi vigezo ambavyo vinawekwa ni sheitani kwa mtu ambaye anataka kuwa mchawi ni vigezo ambavyo vinapelekea yeye kuvunja imani yake. Jamaa akasema kama haiwezekani mimi kupata kile kitu mpaka haya, samahani, naomba nisamehe, wacha mimi nirudi. Kijana akarudi, akaja akasimulia yale maneno. Tasawwar hii picha, ndugu zangu katika imani. Suala la uchawi katika jamii limekuwa ni jambo ambalo ni sugu sana, si kwa watu ambao ni wenye imani, watu ambao wana asili ya Uislamu, kwa watu ambao si Waislamu, kila kabila dunia mzima uchawi uko kipaumbele. Kwa nini? Kwa sababu ya tamaa ambazo watu wanazijenga kwenye kutaka kufanikisha mambo yao kuliko mambo ya wenzao. Unapojikuta wewe ni mtu ambaye ukiona jambo la mwenzako linaendelea wewe unalichukia, basi muombe Allah kuongoze, kwa sababu unachelewa kwamba unaweza ukafikia daraja hiyo ya kwamba uko tayari kumuondoa mwenzako kwa sababu ya kitu ambacho wewe hauna, ukataka mwenzako adhurike. Haya mambo ndugu zangu katika imani ambayo yanafanyika katika jamii, bali mzee mmoja ambaye ni watu walikuwa wanaishi majirani na wengine sehemu za Shiba hivi. Huyu mzee maarufu alikuwa ni maarufu sana katika kwamba ni kigogo cha wachawi. Kamfanyia mamake sihiri, akawa mamake kula kwake mwezi mzima ni asonge mchanga kama sima ale na pilipili. Watu wanamuona, hakuna njia ya kuweza kumsaidia mpaka mama akaaga akaenda mbele za haki. Jambo ambalo alilifanya huyu mtu baada ya kuwa mamake amefariki, aliweza kuhakikisha kwamba watu wamekusanyika pamoja, akaagiza kuku, kuku akachinjwa, akachomewa na sima, akaenda akafanya mwili wa mamake ni kiti cha kuketia ili ale nini? Ale kile chakula ambacho anakipika, kwa sababu amefika daraja ile, daraja aliyopanda anaisherehekea kwamba sasa amekuwa mwingi katika uchawi. Hatimaye watu wanamuona ameshika tanguri yake na kwenda kuipuliza katika uchi wa mamake mzazi, hali ya kuwa mamake ni maiti. Haya yote yanafanyika kwa sababu ya watu kujipandisha daraja za kichawi. Sasa dini yetu inatuelezea nini kwenye mambo kama haya ya sihiri, kwamba tunafaa tuwe na msimamo aina gani na tufanye nini, na je, uchawi unadhuru ama haudhuru? Wanasema wanazuoni kwamba sihiri lahu hakika, uchawi upo. Wewe kama Muislamu unafaa kuamini kwamba uchawi upo, si kwamba hakuna, upo. Unadhuru? Ndio, unadhuru. Unadhuru vipi? Wama hum bidharina bihi min ahadin illa biidhnillah, Haudhuru yoyote mpaka Mungu afanyeje? Atake. Kwa nini Mungu atake? Kwa sababu anataka kukupa mtihani wewe uliye sahihi na yule ambaye yuko katika batili, nyote mwingie kwenye mtihani, alafu Allah azipime nyoyo zenu, nani atathubutu katika haki na nani atapenduka aende katika batili. Hiyo ndiyo mitihani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawapa watu. Kasema sihiri kama hii lahu hakika faminhu ma yaktul, kuna uchawi ambao unaua, unaweza ukafanyiwa sihiri ukafa, au mtu akafanyiwa sihiri akafa. Wama yumrad, na uchawi ambao unamfanya mtu awe mgonjwa. Wama yaakhudhu rajulu min ra'atihi, na uchawi ambao mtu anaweza kumfanyia sihiri mtu akamtoa katika ndoa, aidha mwanamke akamfanyia mume kamtoa katika ndoa, kamwacha mkewe akamchukua yeye, ama mkeo karogwa akachukuliwa. Sihiri hiyo ipo. Au akawa yuko naye fayamnau wat'ahu, akawa ile sihiri inamzuia mtu kumwingilia nani? Mkewe. Wakati akitaka kumwingilia, kila kitu kinafeli na mambo hayawi sawa, hatimaye ndoa inafanyaje? Inavunjika. Wako wengi ambao wameenda kukosa, baada ya kukosa ameenda kuoa, siku hiyo anachukuliwa, anapelekwa ndani, anachukua mkewe anampeleka ndani. Unatarajiwa kwamba kila kitu kiko sawa. Baada ya mwezi mmoja aibu zinatoka kwamba ni jambo ambalo limefichika, lakini kumbe kijana ameshindwa kabisa na mpira mpaka mke anatafuta njia, lakini si kwamba asili yake ni mgonjwa, kumbe ni sihiri kafanyiwa. Tunafahamiana ndugu zangu katika imani. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema wattaba'u ma tatlu shayatin ala mulki Suleiman. Kuna watu ambao walifuata yaliyosomwa ni mashetani. Hawa watu kina nani? Mayahudi na Manasara. Wamekusudiwa, wametajwa ndani aya kwamba wakati walipoona Mtume sallallahu alaihi wasallam amekuja kwa bayana ambayo ni Qur'ani, waliipa bayana mgongo, wakafuata yale waliyosoma ni mashetani katika ufalme wa Suleiman. Wakasema kwamba Suleiman, Nabii Allah Suleiman alikufuru, lakini Mwenyezi Mungu anasema wama kafara Suleiman walakinna shayatina kafaru yuallimuna an-nas, lakini mashetani ndio waliokufuru, waliwafundisha watu uchawi. Uchawi huu umepatikana vipi? Mwenyezi Mungu ameeleza vizuri kwamba ni miongoni mwa mitihani ambayo ameileta kwa baadhi ya malaika walete katika hii dunia, kisha wakatahadharisha watu kwamba wama yuallimani min ahadin hatta yaqula innama nahnu fitnatun fala takfur, msikufuru kwa sababu sisi ni mtihani wa kutazama kutii kwenu. Uchawi ukafundishwa katika dunia. Uliofundishwa katika dunia una madhara, ndugu zangu Waislamu, ambayo madhara hayo ni makubwa, sio machache. Kama unaweza kusababisha maradhi, kama unaweza kukuondoa katika dunia, kwa mujibu wa akwali ulama na mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tayari moja kwa moja inaonekana kwamba kweli inaingia ni miongoni mwa saba al-mubiqat, mambo saba yenye kuangamiza, mojawapo ni nini? Ni asiri. Mfano mkubwa, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alifanyiwa sihiri, na sisi kama Ahlus Sunna wal Jamaa kutafsiri hadithi hii tunaamini kwamba hii hadithi ni sahihi na usahihi wake inafaa kufunuliwa watu wajue kwamba ikiwa limewezekana Mtume sallallahu alaihi wasallam kufanyiwa sihiri, wewe ni nani useme kwamba mimi mji wowote wa wachawi naweza kuingia na hakuna lolote litakalonipata? Sijui tunafahamiana sasa. Haya maneno tunazungumza kwa sababu sasa yashaanza kuingia katika mitandao kwa watu kujivesha uchawi, alafu wakauzima kwa lugha ya usharifu au kwa lugha ya uwanadini sana na uchamungu, alafu baadaye wakawa wanajipiga kifua mbele za watu, anajipiga kifua mbele za watu kwamba yeye chochote anaweza, popote anaweza kuenda na mchawi yoyote anampa challenge, fanya lolote. Lazima utueleze ni kitu gani ulichokifanya, kwa sababu uhakika ni kwamba Qur'ani ni kinga, adhkari zipo za kinga. Haimaanishi kwamba moja kwa moja wewe unapofanya hizo dua Mwenyezi Mungu akitaka upatwe huwezi kupatwa. Bado unaweza kupatwa kwa sababu Allah amekadiria ufanyiwe huo mtihani. Kama umekadiriwa kufanyiwa huo mtihani, basi ujue moja kwa moja wewe Unaweza kufanyiwa mtihani kama huo na ukafeli, bali si Mtume sallallahu alaihi wasallam peke yake alifanyiwa sihiri. Musa alayhi salam alirogwa. Musa alayhi salam alirogwa. Aliporogwa akaziona kama kwamba ni nyoka, kamba za wachawi wa Firaun akaziona zimekuwa yukhayyalu alayhi annaha tas'a, anaziona kama zimekuwa ni nyoka. Hiyo ni sihiri. Kama manabii wamefanyiwa hayo, basi bila shaka yeyote anaweza kufanyiwa. Lakini wakati umefanyiwa, ni njia gani ya kufanya? Hakuna njia nyingine, ndugu zangu katika imani, isipokuwa njia peke yake ni wewe kujitahidi kuwa mtu mwenye akida. Unapojitahidi kuwa mtu mwenye akida, ikiwa kuagiza akida kwamba ufanye nini, mwanzo utadumu na ibada na wudhu kila time na adhkari za asubuhi na jioni. Lakini pia tatizo linapoingia katika mwili huwa na athari ambayo lazima itolewe. Kutolewa kwake ni aidha kufanyiwa ruqya ya kisheria. Sikia neno ruqya ya kisheria, kwa sababu lazima kusema ruqya iwe ni ya kisheria, kwa sababu sio kila ruqya ni ya kisheria. Ukisema ya kisheria tunamaanisha namna aliyofundisha Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Pia kuna miti maalum ambayo Mtume sallallahu alayhi wasallam ameitaja inaweza kuondoa sihiri. Mojawapo ni majani ya mkunazi, majani ya sidri. Ujue namna gani kuweza kuyatengeneza majani kama hayo na miti mingine mbalimbali ambayo inasaidia kuondoa matatizo kama hayo, ili ulitatue tatizo ndani ya mwili wako. Mwisho kabisa, ili twende kuswali, tataja tu baadhi ya saini. Utajuaje kwamba wewe umeshafanyiwa sihiri? Utajuaje kwamba wewe umefanyiwa nini? Sihiri. Ili hiyo sihiri uweze kujua kwamba utadili nao vipi. Ni makosa utakapokimbilia kwa mganga wa kishirikina kwenda kuondoa uchawi ambao uko ndani ya mwili wako, kwa sababu hiyo inaitwa sihru sihri bi sihri, kuondoa uchawi kwa uchawi mfano wake. Hiyo ni shirki, na unapofanya hivyo moja kwa moja wewe unaambiwa umekufuru, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema man ata arrafa wa saddaqahu bima yaqul faqad kafara bima unzila ala Muhammad, yule mwenye kumwendea, mwenye kupiga ramli na mwenye kutabiri mambo akamkubali anayosema, huyu anahesabika kwamba ni kafiri, amekufuru aliyokuja nayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ambayo ni Qur'an. Kwa hiyo anapofanya kama hayo, ina maana yanamtoa kwenye Uislamu. Kwa hiyo kuna saini za kujulisha kwamba wewe una matatizo ya sihiri ama hauna, na ni mengi, lakini nitagusa kichache. Kuna uwezekano katika mwili wako kahisi kuna vitu vinazunguka tumboni, kama kitu chazunguka tumboni, ama tumbo linadunga miba linawaka moto. Ukienda kwa daktari atakwambia ni ulcers, lakini ukitibiwa ulcers hali bado ni ile ile. Kuwa makini, chunguza na saini zingine ujue kwamba hii ni ulcers au ni mambo mengine tofauti, kwa sababu ni saini ambazo huambatana katika maradhi ya kawaida. Kuna baadhi ya maradhi saini zake zinafanana za sihri na saini za maradhi ya kawaida. Siku moja tumeitwa kumfanyia mtu mmoja ruqya, akawa tatizo lake ni kubwa, kwa sababu amelazwa kitandani na alipokonda kwa sababu ya yale maradhi yanayompeleka, ilikuwa ni hali ambayo kila mmoja anashangaa. Lakini baada ya kufanyiwa ruqya na akapandisha, wale majini wakazungumza kwamba wao walisababisha maradhi ambayo ni ya kujengwa kwa watu. Yamejengwa kwa watu vipi? Wameyajenga kwamba watu wajue kwamba mtu ana HIV, akaenda akapimwa hospitalini, kipimo kinasema huyu mtu ameathirika, safi kabisa, alama mbili zimetokezea, na akawa anaishi akijua yeye amefanya ameathirika. Baada ya kufanyiwa ruqya na kutumia madawa ya kisheria, kwa uwezo wa Allah hali yake ikarudi sawa. Daktari akashangaa hali ilikuwa ni hali aina gani. Kwa maana ni kwamba kuna maradhi unaweza kuwa uko nayo au mtu wako yuko nayo, na wewe hutambui hayo maradhi yanapatikana katika njia aina gani, mpaka unashtuka maradhi makubwa, kumbe asili yake ni maradhi ambayo yameweza kutengezwa kichawi, lakini hayamo katika mwili wako. Kwa kuna uwezekano ndani ya mwili wako ukawa kuna hisia ambazo unazihisi kama hizo vitu kutembea tumboni au vitu kutambaa mwilini kama wadudu najipangusa, hamna wasiwasi, roho kwenda mbio, uzito katika mwili wako mzima, bali labda kuhisi Kulemewa nyuma ya mgongo kana kwamba umekelewa jiwe, au kiuno au viungo vyako maalum vikawa ni vizito, hauwezi ukafanya jambo lolote, zikawa ni saini ambazo bado zinahusika na nini? Na sihiri. Kichwa kuuma mara kwa mara na uhakika wa kila unachokifanya kwenye akili yako ukawa unakosekana. Unaweza kuwa unafanya jambo ukijua kwamba ndio sawa, lakini baadaye unakuwa na shaka nyingi hata katika ibada yako. Unaswali lakini unajiuliza niko rakaa sawa ama siko sawa? Unaswali ni rakaa ya tano ama ni ya nne ama ni ya kwanza? Haya yote yanaweza kutokea kwa sababu ya kwamba umefanywa nini? Sihiri. Na mengineyo katika maradhi ambayo watu wanaugua, wanazuoni wa tibu nabawi wanasema takriban 95% ya maradhi ambayo yanaenea katika jamii yana mchango mkubwa wa sheitani katika maisha yetu sisi bila kujua. Kwa hivyo ndugu zangu katika imani, haya yote ambayo tunayazungumza ni kwa sababu watu waweze kuzitakasa nafsi zao na miili yao, waweze kumtumikia Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa njia ambayo ni sahihi, njia ambayo ni ya kuweza kuondosha matatizo kwa kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala na sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Barakallahu li wa lakum bil Qur'an al-azim wa nafa'ani wa iyyakum bi ayati wa dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum wa lisa'iril mu'minina wal mu'minat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wa sahabatihi wa man wala wa ba'd. Ndugu Waislamu, haya yote tukiwa tunayafanya huwa lazima tupeane njia za kuweza kusaidika katika hali kama hii. Kwa hivyo pia nitawatangazia kwamba labda tushaitangaza, lakini tunawatangazia tena kwamba katika kituo chetu cha Waislamu wageni ambao tunafundisha watu waliosilimu hapa Mtopanga Posta, nyuma ya Lewa Rehab, tumepanga siku maalum za ruqya ya kisheria free kwa kila Muislamu, kila mwenye matatizo, bali hata ambaye si Muislamu akija anasaidika, ili huende ikawa ni sababu ya yeye kupata nini? Kupata shifa, kupata hidayah kupitia misomo kama hivi. Kwa njia zingine zozote kwenye matatizo kama hayo, wewe ukataka ushauri, utapewa ushauri kama kuna njia za mwenyewe kuweza kujitatulia matatizo, na kama kuna njia za kwamba lazima upate msaada, inshallah lazima tutaweza kukuelezea. Kwa hiyo hili jambo likae kwenye akili yako na watu waweze kusaidika kupitia vituo kama hivi ambavyo vimeandaliwa kwa ajili ya kuwasaidia, kwa sababu ni matatizo ambayo yanapokupata si rahisi kama wewe unaweza ukajisaidia kwa hilo tatizo moja kwa moja pekee. Ya ayyuhalladhina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Ya ayyuhalladhina amanu taqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti' Allaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Wa yaqulu mukhbiran wa amira inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma ighfir li jami'il mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat innaka qaribun mujibud da'awat ya qadi al hajat wa ya qadi al muhimmat. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar wa qina adhabal qabr wa qina adhabal ju' wa qina adhabal faqr warzuqna an-nadhara ila wajhika al-karim ya aziz ya ghaffar. Ibadallah, inna Allaha ya'murukum bil 'adli wal ihsan wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkar ya'idukum la'allakum tadhakkarun. Aqim as-salat.